Shirika la Umoja wa Machinga SHIUMA mkoani Mwanza limeilaumu halmashauri ya jiji kwa kile wanachokiita kupuuzwa katika kushirikishwa na vikao ambavyo vinahusu wamachinga jijini humo. Wakizungumza na MCL Matukio ofisini, viongozi wa shirika hilo wamesema ofisi ya mkurugenzi wa jiji na halikadhalika mkuu wa wilaya zimekuwa zikiwabagua wakati wakifanya mikutano kuhusu maeneo maalum ambayo yametengewa kwa ajili ya shughuli za machinga. Katibu wa SHIUMA Venatus Anatori amesema katika maeneo yaliyopendekezwa na halmashauri ya jiji ni madogo ikilinganishwa na zaidi ya wamachinga 3,000 ambao wamesajiliwa na shirika hilo mkoani Mwanza.
Mtangazaji, kitu ambacho naweza nikafafanua kimsingi, iko tofauti ya wakati ule mkuu wa wilaya ameondoa machinga kutoka mjini kwenda katika maeneo ambayo yeye alijua ni yapi ambayo ameyapanga. Kipindi cha nyuma sisi tuliwekeana mikataba na halmashauri ya jiji la Mwanza na yakatengwa maeneo. Sasa wakati anakuja kuondoa mkuu wa wilaya, aliondoa maeneo yote kwa ujumla, hata yale yaliyoidhinishwa, hata ambaye hayakuidhinishwa. Kwa maana mimi kama katibu wa shirika la Umoja wa Machinga na uongozi wetu wote hatujawahi kuhusishwa kwa swala lolote lile la machinga, na hiyo ndio inakuwa ni tofauti yetu kati ya viongozi wa halmashauri, mkuu wa wilaya na kadhalika, kwa sababu sisi changamoto za machinga tunazijua vizuri sana na idadi ya machinga tunaijua vizuri sana. Pengine wao wanapoingia moja kwa moja, unaweza ukakuta hata katika upangaji wa maeneo mtu yuko kwenye eneo ambalo limeruhusiwa, lakini wanadiriki kumpa mara mbili au mara tatu.
Kwa upande wake, mweka hazina wa SHIUMA Yohana Chacha ameilaumu uongozi wa jiji kutokana na wao kuwagonganisha na jeshi la polisi na hali kadhalika wamachinga wenyewe na hivyo kuwapunguzia imani ya kiutendakazi.
Na jeshi la polisi tunafanya kazi katika ushirikiano mkubwa sana sana, lakini imefika muda sisi tunavyoona halmashauri inatengeneza migogoro ya machinga, halafu ikishamaliza kutengeneza migogoro ya machinga, maana yake matokeo ya migogoro ADC yeye kwa kuwa ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kazi yake ni kumwagiza OCD aende kuzima moto, lakini ule moto ukiuangalia umetengenezwa na halmashauri. Kwa hiyo naposema kwamba wanatuchonganisha na jeshi la polisi ambao sisi ni marafiki na jeshi la polisi, ni pale ambapo halmashauri aidha viongozi ngazi ya wilaya wanatengeneza migogoro, alafu matunda ya yale migogoro yanapojitokeza, maana yake vurugu, wanawaambia jeshi la polisi liingilie kati.
Hata hivyo, mwenyekiti wa shirika hilo Masanja Matondo ameiomba uongozi wa mkoa kwa ujumla kushirikiana kwa pamoja wakati wa kufanya baadhi ya maamuzi ili kuzuia migogoro ya baadaye.
Shirika la Umoja wa Machinga limeanza 2010 na kusajiliwa 2010 mwezi wa 6 kwa ngazi ya mkoa. Wangekuwa wanakuja wanatushirikisha, jamani, mlikuwa mnashirikiana vipi na halmashauri? Ila tu rai yangu kwa machinga na wao wasitumie kauli ya rais vibaya. Umeambiwa nenda kwenye nafasi ambazo umeruhusiwa, lakini mtu yule ameambiwa kwenye nafasi akajua kwamba tumeruhusiwa kutengeneza kukaa kwenye eneo lote la mji.
Awali mkurugenzi wa jiji la Mwanza Kiomoni Kibamba alisema suala la kuhamishwa kwa machinga limekwisha na sasa ni utekelezaji. Hata hivyo, mkuu wa wilaya Nyamagana Mary Tesha amesema zoezi la kuwaondoa machinga katikati ya jiji ni sehemu ya mpango kabambe, yani master plan, ambayo inazinduliwa mwezi Agosti mwaka huu. Hivi karibuni kulishuhudiwa mgogoro baina ya machinga na mgambo wa jiji kuhusiana na maeneo yaliyokuwa yametengewa kwa ajili ya shughuli za wamachinga. Mgogoro huo ulisababisha hasara ikiwemo upotevu wa bidhaa na baadhi ya watu kuumizwa. Jonathan Musa, MCL Matukio, Mwanza.